Kwenye show nyingine kali ya kila siku za Jumatatu ndani ya Radio 47 na TV47 inaitwa 90 Plus. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Popote ulipo msikilizaji, natumai ubuheri wa afya. Mimi naitwa Fred Arocho.
Niite Queen of the Mic, Atela Macy.
Naitwa Lucky Ariano.
Vipi lakini wajomba? Laki, nafurahi kukuona. Wiki jana hatukuwa nawe, tulikuwa nawe ile wiki iliyotangulia, sio? Kwema, shughuli zimekwendaje?
Niko fiti, tayari kusukuma gurudumu kwa taifa.
Asante sana. Na mtoto wa kike Katela, hali vipi, shughuli vipi?
Woza. Hali freshi.
Na nimeona
Rastyle my style.
loading. Naambiwa hii weekend ni Vihiga eh?
Mbaya sana.
On 19th eh? Rasta is.
Rastyle my style.
Thank you very much. Papa Rocho, na wewe shughuli vipi?
Safi kabisa.
Siku zinakwenda mbio bwana.
Bwana we, fresh from Mombasa. Tuko sawa.
Uko sawa.
Uangalia
Piga mbizi majini kidogo baharini.
uona hata ngozi yangu imenyooka, uweusi kidogo umekaa kando nini. Mambo sawa.
Wanasema weusi wenye mng'ao.
Kwa sawa kabisa. Nilienda nikakandwa kandwa kiasi. Unajua ndio maeneo ya kukandwa na mambo sawa.
Manake umezoea sana mambo ya kukandwa hata ukiwa kule ni Misri ama wapi kule.
Ilikuwa Dominican.
Wakati kuna video tulikuona mkono wako na mkono mwingine mweupe sana.
Hapo sasa ndio utamu wake. Unajua wanasema a man who doesn't travel anadhani kwamba mkewe ama mamake mzazi ndio pishi bora.
Ndiye mpishi.
Wewe tembea kidogo ndio utapata wapishi.
Ala.
Aina mbalimbali za wapishi na mapishi.
Ana mapishi.
Nafurahi sana, karibuni. Tuna show moja kali sana na kikubwa ni kuangazia hizi mechi za kufuzu kombe la dunia bara la Afrika, bara la Ulaya, nimeona bara la Marekani Kusini, bara la Asia na kwingi. Lakini nianze tunawe Papa Fred Arocho, viwanjani weekend hali ilikuwa kwaje?
Hali ilikuwa sawa, nilikuwa kama nilivyokueleza hapo awali, nimekuwa kule Mbaraki, mechi za ODM at 20.
Ndio.
Niliudhika sana, lakini nianze na yale yalinifurahisha.
Ngoja, ngoja, lakini hata kabla hujaanza na fresh, sikujua wewe ni mwanachama.
Mimi si mwanachama. Mimi ni wanaitwaje?
Mdau.
Mimi si mdau.
Ulienda kama nani?
Mimi nilienda kama mpenda kandanda na pia walinialika rasmi. Nilikwambia, sio wewe nilikwambia ama nilimwambia Mwakideu. Hapa Kenya tuko wanne. Pale utampata Hussein Mohamed, utampata McDonald. McDonald alikuwa very busy. Alienda na
Maana yupo na timu ya taifa.
alafu kuna King Benni McCarthy ambaye pia alikuwa na timu ya taifa. Sasa kama kuna jambo kubwa la kandanda kama hawa watatu hawako, ni mimi.
Zile zilikuwa shughuli za kisiasa bwana.
Sasa si hazikuwa za kisiasa.
Manake celebration zote tunajua zilikuwa nini.
Hazikuwa za kisiasa. Siku zote mbili, ngoja bwana, siku zote mbili ilikuwa ni kandanda.
Kubali yaishe ya Rocho.
Mechi ya kwanza Bandari akapiga na Chingwe, hapo hakuwa na siasa.
Laki ulikuwa shahidi, ulipita pia pale kidogo.
Mpe.
Mambo mazuri. Ilikuwa fiti, ilikuwa all about football.
Football.
Mambo mengine ya kwamba wanachama, nadhani kwamba hizo ni kelele.
Yeah, iko.
Hizo ni kelele.
Hizo ni kelele.
Sawa, vitawatokea puani. Mtoto wa kike. Walituacha wakaenda Mbaraki.
Ngoja, ngoja.
Walienda kufanya mambo yao.
Mtoto wa kike walituacha wakaenda Mbaraki.
Hiyo haiwezi enda bwana bila hiyo kauli haiwezi enda bila sisi kujibu.
Arocho. Na yeye
Sasa ODM tutoke puani.
anasema kwamba oh, sisi ni wanachama. Kwani wewe ulikuwepo? Wewe ulikuwepo?
Hilo si yetu yamemaliza, tumeamaliza.
Oh.
Yaani Laki unataka kuyafa mimi huu mfupa ni wako. Usiyaweke akawa makubwa. Lakini hata nilifurahi mwanzo nilipokuona ulikuwa na mzee Philip Etale, rafiki yangu Bonga Boli, nilifuatilia mechi tamu.
Kumbe pia anaelewa mambo ya kandanda.
Nani?
Ya Etale.
Yule alikuwa unajua reporter wa sport. Akianzaanza mambo kabla hajaingia siasa. Alikuwa reporter wa sport yule.
Anafahamu mambo mimi.
Sana sana mwanzo hii local.
Anajua sana.
Alikwambia ni mwanaingwe yule.
Anajua mambo kabisa na ana historia ya kandanda ya Kenya, hapana machezo. Kitu ambacho kiliniudhi kabla Katela Messi aweze kutamka, uwanja wa Mbaraki
Naam.
Hey.
ai ni choo.
Arocho sikuelewi.
No, ni ukweli, laki ulikuwepo.
Arocho sikuelewi. Kwa maana ya
Hilo ni shamba swa. Shamba.
niliona kwa mbali zile kamera zikileta, Mahali pa kuchezea pana unafuu, lakini huku wanakotea wachezaji.
Hiyo pa kucheza,
Kwanza hapo kwa kuchezea.
Ama ni kamera hizo.
hapo pa kucheza.
Hiyo utaona sababu ya kamera. Bwana, ndio maana nimesema ni choo.
Yaani hauko
Ai, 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 ai.
Ai, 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 ai.
balance, maungu maungu, mashimo mashimo, yani huyo si uwanja bwana.
Alafu kuna mtu alipewa kandarasi ya kukarabati uwanja ule milioni 300. Alafu pia kule kwa inaitwa nini terraces.
Mediocrity.
Alituwekea viti sijui robo ya uwanja. Inaitwa kana ngoa.
Canopy.
Canopy. Ule jamaa sijui ni chongo ama nini manake ai, yani jamani.
Mbona kuna mediocrity kama hiyo tutaivumilia mpaka lini?
Hakuna drainage, alafu inaitwa nini?
Hata wangeuacha ulivyokuwa tu.
Flood, walituharibia uwanja wetu.
Wangeuacha ulivyokuwa.
Floodlights. Ile si floodlights. Ni street lights.
Manake mechi ya pili siku hiyo Gor Mahia akicheza na Shabana ilienda usiku usiku kiasi.
Ni kama tunacheza na tochi. Ai jamani.
Ai bwana. Mamilioni mangapi?
Paka mashabiki pia watoe simu wakaanza kumulika mulika maana sherehe.
300. Sasa mashabiki ndio wanamulika penalty ikipigwa.
Ingawaje Arocho kuna ya mashabiki kumulika na kuna madoido ya mashabiki kama ilivyokuwa Kasarani. Hiyo ni tofauti kabisa. Unakumbuka Kasarani ilikuwa inafika dakika fulani kila mmoja anatoa ili muone mpira.
Tunajienjoy, lakini hii tunajaribu kumsaidia goalkeeper aone mpira. Alafu mimi katika
Na kwa hivyo walikuwa wameambia organizers kwamba Fridays zipo tucheze hata usiku.
kuna floodlights. Zile ni street lights, zile zinaitwa nyangile.
Ndio maana Shabana ilipoteza kwa Gor.
Hey.
Unajua nyangile?
Arocho, ndio maana Shabana ilipoteza kwa Gor.
Hatuna visababu.
Nyangile.
Hebu Katila, unajua nyangile?
Yes. Yeah, najua nyangile.
Nyangile ni nini?
Kwa Kikuyu inaitwa nyitira dandeke.
Nyitirang'ang'oa?
Oh, ndio
Nyitira dandeke, nishikie nitandike.
tandike.
Hiyo ni nini?
Hiyo nyangile.
Nyangile.
Oh, ile taa ile koroboi.
Koroboi, ndangu koroboi. Hiyo.
Bas, koroangoa, koroboi.
Koroboi.
Jamani.
Wadau mnatuangusha Mbaraki bwana. Na unajua Mombasa wakati huo uwanja wa Manispaa ukafungwa kufanywa ukarabati. Haya, tukawa tunategemea Mbaraki. Mbaraki ukafungwa pia ukarabati.
Umesema inaitwaje na Kikuyu?
Nyitira dandeke.
Nyitera dandeke. Ai. La, jamani.
Una footage, una footage
Tutaleta, hiyo Nyetira dandeke. Nyangile. Ai, koroboi. Ai jamani. Ai.
Lakini nafurahi sana, karibuni tena kwenye show nyingine. Tutakuwa pamoja hadi pale saa 6. Awamu ya kwanza ni Chambua Game, tunachambua game mbalimbali zilizochezwa, na wewe msikilizaji pia tunakualika kuchangamka nasi. Mitandao Lucky Eriano. Sasa kwa Landa huwa anacheza za TV, wewe unacheza ya radio.
Yeah.
Leo mtafanyaje?
Sasa nikifikiri Lucky ataingia TikTok.
Oh, Lucky anaingia TikTok.
Aingie TikTok leo. Wamcheki cheki.
Wamcheki cheki, umetoa amri.
Wamcheki cheki.
The only lady standing in the house.
Yes.
Basi naona hapa Radio 47_Kenya ni Instagram na Radio 47 pia TikTok, mitandao mbalimbali. Manake alitumia ujumbe shabiki mmoja wiki jana akasema, mbona show wiki jana nilimuona nani alikuwa hivi tu Katela.
Nani?
Nikamwambia usijali, alikuwa na simu pale ya TikTok, alikuwa live kwenye TikTok akifuatilia vitu, sio? Kwa hiyo kuna watu wanatizama na wanasikiliza.
Yeah.
Tupo mbashara kwenye TV47. Unaweza ukajionea hali inavyokwenda na tunatumai mambo yatakuwa mazuri. Sasa kwa mujibu wa kipindi cha leo tunaanzia wapi? Tuna swali. Tunauliza ubashiri wako mechi ya Kenya na Ivory Coast. Itakuwa live papa hapa Radio 47 saa 4 usiku. Mechi ya mwisho hii kabisa kufuzu kombe la dunia, kampeni inamalizika. Prediction yako ni ipi? Ukirejelea tumempiga Burundi, Ivory Coast tunajua it's a must win, hata kocha amesema tunaingia kwenye Lions Den. Lakini msikilizaji, njoo na hiyo taa umulike matokeo. Taa inaitwaje?
Nyitira dandeke.
Ndilo swali hilo ambalo tunauliza leo hii. Kama anaweza akakuwekea pale kwenye screen, kama watakuwa nalo na kama alipo, tunauliza tu what is your prediction on the Ivory Coast versus Kenya game to be played tomorrow 10 p.m. Tunatumai mambo yatakuwa mazuri. Time kama hizi Ogama atakuwa shaweka. Ivory Coast, unajua Rocho, tukiwapiga wasifuzu kombe la dunia, unajua nini kitafanyika?
Ai.
Unakumbuka mechi ya mwisho ilikuwa DR na Senegal. DR was leading I think 2-0.
Ndio.
Senegal ikawapiga nyumbani kwao 3-2.
Balaa.
Unakumbuka viti vilivunjwa?
Balaa, balaa. Imeleta shida mpaka shirikisho la FIFA linataka kuweza kwa kando na kupiga marufuku, walipigwa fine na naona pia kuna mengine yanakuja.
Naam. Haya, tuanzie huko huko Kenya dhidi ya Burundi. Tuliipiga Burundi bao 1-0. Mojawapo wa mechi hizi za kufuzu kombe la dunia. Tunaweza tukaipata kauli ya coach Benni McCarthy na hodha wetu Olunga na vile vile Sangwa ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Burundi.
Today was a very tough, very tough match. First, because of the conditions. For us, we are not used to playing on a pitch, a surface like this. So from the beginning, it makes it really hard to play the way we want to play. So that made it very tough for us to play to the rhythm that we know we can play. And then also, in the first minute, when you suffer, your goalkeeper receive a medical attention where he has a 5-inch cut above his eye, which for me was very dangerous.
A very difficult game to play, especially under the conditions, the pitch, the temperatures, of course. But look, our team, we tried to contain Burundi as much as possible, and we knew it was going to be a physical game, and I believe that was their tactic. And yes, physicality is allowed in football, but not aggressive physicality. So every challenge they complained to the referee, everything, every loose ball, they wanted it. So it wasn't a game to enjoy. And for us, we are happy with the 3 points. We are happy with the 1-0.
Mimi kwangu mechi ya wachezaji wangu napashwa kusema wamefanya mechi nzuri, lakini siwezi nikasema wamefanya mechi nzuri kwa sababu Warundi hawakuwa wanachunga mechi nzuri. Warundi walikuwa wakichunga ushindi na ushindi hatukupata. Donc siwezi nikakuwa asema nachekelea nasema nimefurahi ya kusema mechi amekuwa mazuri, mechi imekuwa nzuri, hapana.
Naona hapo kuwekewa jina, lakini huyo ndiye Patrick, mkufunzi wa timu ya taifa ya Burundi. Laki, ulifuatilia mechi na wakati inaanza mechi Burundi walianza vizuri, lakini mechi ilibadilika dakika ngapi? Ya 4?
Dakika 5.
Dakika 5, sio? Kadi ile nyekundu, na McCarthy amezungumza sana, yule jamaa alikuja miereka hata si kabumbu. Lakini tathmini yako hiyo mechi ilikuwaje?
Nafikiri kwamba mwanzo nilikuwa nimeekelea ile mechi, nilikuwa kwenye safari nikielekea Mombasa. Sasa najaribu kuchungulia chungulia, sema kwamba nimeamua leo niende mazima mazima na Kenya, japo sina imani sana. So wakati ambapo
Ukaangalia takwimu, ukaona red card.
niliona red card, nikajua kwamba kama kuna red card kivyovyote vile tutashinda.
Tutashinda.
Chini ya dakika kama 15, naona tuko red card lakini tunakimbizwa ni kama baiskeli ya kuibwa. Nikasema ai, kwa nini team tuko less na inakuwaje? Ikabidi niingie kwenye simu nianze kutizama polepole nikiangalia. Nikaona dakika kama 5 zingine zijazo bado wanatukimbiza. Nikasema hii nikitizama itakuwa noma, nikachana nayo. Lakini nafikiri kwamba tatizo ambalo mimi nahisi kidogo, kocha wetu bado ana gambo la kikosi, hajapata kwa kile kikosi chake cha first 11. Unapata kwamba bado hasa safu ya mabeki, mimi nitarajia kwamba Mansur kama kawaida apige pale katikati. Naona kwamba ameleta kushoto pale, lakini naelewa kwamba Abiud huenda maana yake mambo masuala ya ile kadi ya njano. Lakini nafikiri kwamba bado hajapata kikosi chake.
Ya Abudi hii aliniambia alikuwa mgonjwa, manake angecheza kama si ugonjwa. Ile njano ilikuwa wakati alikuwa katika hali nzuri angecheza. Unakumbuka alitumikia marufuku mechi tulizocheza Ushelisheli. Lakini nilikuona ulicheza kwenye mitandao yako, na labda huenda akaanza hii mechi, manake ameniambia amepata nafuu Abud. Kwenye mitandao uliweka my only one. Ogam aliingia akifunga bao, huenda akaanza kesho.
Yes. I think vile based na coach Benni McCarthy akianzisha combination ya Olunga na Ogam wakiwa hivyo wawili, I think the results are
Olunga.
Tuliona.
awesome. Wakiwa wawili the previous game, na pia kuna ile utamu fulani Ogam na Olunga wako nayo pamoja. Because ukiangalia hata hii mechi si Ogam aliingia akapigwa assist na Olunga na akapata bao. But vile Lucky amesema, I think bado hii mechi since hii tournament since we are out, I think coach he's anatry bado kutafuta his best first 11. I think that's why pia angeanzisha Olunga na Ogam pamoja, ile formation, maybe formation ya 4-4-2.
Tuliona ile mechi ya Ushelisheli hapa Kasarani, sio wakianza wote.
Yes, uliona Results, the results were awesome. So I think Ogam aanze tu kesho, aanze na Olunga. Juu Ivory Coast, in as much as it is a hapo najua sisemi cha ubaya, watu wasinikashifu. Ivory Coast ni team ni deadly. Au ni machampe wa Afrika, ni wa deadly. And sisi best pia na kikosi yetu vile tuko tunaweza ruadwa, lakini pia Mayo Ogam anaweza piga
Akapiga goli.
Hata Olunga.
ya
Arocho, unaizungumziaje mechi ukiwasikiza wawili?
wachozi.
Manake amekuwa na kikosi wakati wa CHAN na ikija mechi sana sana Gambia, Ushelisheli na hii ya Burundi ni mechi mwenyewe anasema kubwa za kimataifa kufuzu kombe la dunia.
Ndio.
Hii mechi wajua Rocho umuhimu wake, the integrity of qualification for FIFA.
Ndio.
Gambia wakati wanacheza Gabon kule na Burundi watakuwa wanaiangalia hii mechi kwa ukaribu mkubwa sana.
Ndio. Naam.
Ni mechi muhimu, mechi nzito.
Ni mechi muhimu na nitaanza na mechi hiyo ya Burundi. Nadhani coach aliingia ikiwa anaenda kuziba. Sidhani kama aliingia moja kwa moja kutafuta bao, na ndio maana hakumchezesha kwa mtizamo wangu wa kumchezesha Ogam. Manake system hilo bao la Ogam.
Na tunaliona hilo bao eh?
Nadhani kocha aliingia akitaka kuwa mwangalifu sana. Na ndio maana akawa na mshambulizi mmoja ambaye alikuwa ni Olunga kule juu, lakini baada ya kukaa na kuona kwamba pia tunaweza nyekundu pia hiyo ikampa nafasi ya kuweza kumpatia Ogam nafasi yake dakika ya 70 na kitu.
Na hii kadi nyekundu hii tunaweza tukashinda mechi.
Lakini yote 9 10 ni kwamba huyu Ogam ni mchezaji ambaye yani ameingia wakati mzuri. Unajua wanasema inaitwa luck must meet what preparedness na nini na nini, ndio kuna kuja na success. Ogam ameingia wakati unapata kwamba Olunga sasa ni kana kwamba sasa anatafuta wa kumrithi, anaondokea.
Anaondokea taratibu.
Sasa unapata kwamba inakuwa rahisi kwake Ogam kuweza kunawiri. Unapata tumekuwa na washambulizi ama wachezaji wazuri katika timu ya taifa, lakini kwa sababu yule ambaye anacheza nambari yako ama anacheza maeneo yako bado ni mchanga ama bado anahitajika kwenye timu, sasa wewe upate nafasi. Sasa mimi namuona Ogam, na nilifurahia vile kocha alimpa dakika za mwisho mwisho, namfananisha na Dennis Oliech. Wakati coach Jacob Ghost Mulee alipokuwa na introduce kwenye timu ya taifa. Manake kikosi cha CHAN na hizi mechi, they are two different ball games.
Yeah.
So unapata Ogam sasa anakuwa induced katika ile top football ama A class of football in Africa.
Naam.
Na hiyo ndio mimi naona kwamba Ogam ile transition itakuwa nzuri sana.
Itakuwa nzuri sana msikilizaji, ni mechi kubwa sana ya kindumbwendumbwe kinarira, wanavyosema watu huko nyumbani. Na muda mfupi uliopita wametoa kauli zao. Nilimwona naibu mkufunzi Vasil pia amezungumza, umemtaja McDonald Mariga ambaye alisafiri na kikosi hiki cha timu ya taifa, na pia huyo Ogam aliweza kutoa kauli, waliweza kutoa kauli zao kabla ya pambano kubwa dhidi ya Ivory Coast. Hebu tuwasikilize walisemaje.
National team takes the pitch, the intention is to win. We have to go out, we have to create that winning culture, and of course now it's 2 wins back to back on the road, two clean sheets. So the mindset, the mentality is definitely to go out and do our best to try and win.
So, hii game pia ya Ivory Coast is not an easy match. It's a very very tough match. Wako number 1 kwa group. Sisi sasa tuko number 3. Then it's a must win for them na pia sisi it's a must win for us.
Kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana. Kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo mimi kwangu ni pleasure each time na wear jezi na kila time utaka napeana my best. Na hope ni while doing that pia na inspire other upcoming people.
Huu uwanja huko sokoni ama ni wapi?
Huu wa mazoezi huu.
Ni kama uko wapi huko?
Naona Modo akipanga panga vitu vyake, lakini unafikiri tuko Kamtoyoyo maeneo kama yale.
Hapa ni kama tuko Gikomba.
Tunasubiri tuone mambo yatakuwaje. Tukimaliza huu mjadala ya Rocho wa mechi za kufuzu kombe la dunia bara Ulaya, tunajua kuna mechi nyingi zinacheza, Wafaransa pia wanacheza, Mateta nimeambiwa miaka yake 28, mechi ya kwanza, lakini tayari tumeanza kuona sura ya wawakilishi wa bara la Afrika. Nilikusikia asubuhi ukitaja infrastructure ya wale Waarabu na mambo kama hayo, Morocco, Tunisia, Algeria, Egypt tayari
Algeria, Egypt,
Ghana.
wamefuzu. Ghana wamefuzu jana, Cape Verde imefuzu leo.
Tunasubiri kujua kesho kama ni Nigeria, Benin ama Afrika Kusini, hali itakuwaje.
Ama Afrika Kusini, ndio. Ndio.
Kwa ujumla hii kampeni imekuwaje, unaichukuliaje haswa ukirejelea Harambee Stars kwa ujumla?
Mimi hii kufuzu kombe la ulimwengu imenifurahisha na timu moja, Cape Verde. Nawapa kongole sana. Maanake unakumbuka ni mwaka 2002 kama sijakosea tukifuzu. Ni wao tuliwafunga.
Tuliwapiga hapa hapa Kasarani. Dennis Oliech.
Na wewe angalia kati ya mwaka 2002 sasa Cape Verde anafuzu kwa mikono ya Cameroon. Unajua mwingine anadhani kwamba Cape Verde alikuwa kwenye kundi ambalo lilikuwa nyepesi. Amefuzu katika kundi.
Angola alikuwepo, Cameroon alikuwepo.
Cameroon alikuwepo hapo. Sasa Kongole, Angola kama umemtaja ni ashawahi cheza kombe la ulimwengu.
Naam.
Mimi ningelipenda kuwe na timu tofauti ambazo zinawakilisha Afrika. Morocco wako katika class yao. Hao naye they are in their own class.
Hao wanaitwa Waafrika wazungu.
Hao wako kwenye klasi yao na wao na watarajia kucheza hata nusu finali, hata finali ya kombe la ulimwengu msimu huu.
Maana tuliwaona walifika kule Qatar.
Uliona. Ni Qatar.
Walifika nusu.
Nusu.
Nafurahia kuona nchi mpya zikifuzu. Na mimi nchi timu yangu ambayo nitakuwa nayo sako kwa bako ni Cape Verde katika kombe la ulimwengu.
Cape Verde. Aha. Na wewe Katela utakwenda na timu. Na usahau Cape Verde wajua ni watu nusu milioni na I think ni taifa dogo kwa idadi ya watu baada ya Iceland kufuzu kombe la dunia. Yaani watu 500,000 Katela wanakwenda kombe la dunia. Na haibahatishi.
Yes.
Angalia hata AFCON jinsi ambavyo amekuwa akicheza. Arocho amekwenda Cape Verde, wewe?
First, about your Cape Verde imekuwa a surprise. Hata mimi nilistuka sana. But mi nikiangalia vile Nigeria imekuwa, vile South Africa imekuwa, kati hizo timu mbili ni komsi komsa, sijui nitaenda
Oh, yule atakayefuzu.
naye aende tu nayo, lakini si ati na copy ya Rocho, but pia Cape Verde wamenifurahisha.
No, kuja tu pole pole.
Rocho tulia.
Vuka sakafu. Tembea aste aste. Kuja kwa Cape Verde.
No, I'm just saying no. I'm talking about South Africa kwa Group C.
Wako pamoja na Nigeria na
Na Benin.
Wako pamoja na Nigeria, Benin.
Benin.
Pia Benin ni surprise sana.
Wanacheza kesho na Rwanda pia.
Lakini pale nikiangalia South Africa, Nigeria, vile Nigeria wacha mimi niende na South Africa bana.
Ya manake South Africa inahitaji kupiga Rwanda, alafu Nigeria angalau imsimamishe Benin maana anaongoza kundi.
Wacha niende na South Africa. Yes. Benin. Alama ni 17.
Naam.
Yes.
Kwa hiyo unakwenda na Bafana Bafana.
Wacha ni Bafana Bafana.
Okay. Lakini hii kampeni unaizungumziaje baba? Maana umefuatilia wewe unaona sana sana ili kundi Kamerun kama unavyosema ndio hivyo. Wamekwenda nyumbani draw leo na Angola, ingawa walijua Cape Verde walihitaji sare. Kampeni unaizungumziaje?
Nafikiri kwamba it's all about preparation. Ushaona, japo tunasema kwamba football is a game of luck, lakini nadhani kwamba pia mataifa yalijipanga. Sasa mimi unajua ukiniuliza mimi niko Ghana, kawaida yangu nakuwa naenda na Mghana na nitakuwa
Wewe ni mtoto wa Yu, amefuzu jana eh?
tutapambana nao tu, lakini nafikiri kwamba ni timu ambazo ulivyosema zile limbukeni ambazo zinajitosa pale kina Cape Verde, tutarajia kwamba pia waweze kutuonyesha kwamba kando na kupiga kwenye makundi pia wanaweza fika angalau kwenye robo finali ama semi finali pale, wasikuja tu wakaingia pale baadaye tena waweze kubwagwa mapema na mapema.
Mapema na mapema. Na wao kama ulivyosema timu yako ya Black Stars ya Ghana huwa ni wajanja sana, wakikosa kufuzu AFCON, maanake Morocco kule hawatokuwa, wanatuliza mashabiki wao kwa kufuzu kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Black Stars wenyewe wenyewe. Kabla ya kuwapokea wasikilizaji wetu wameanza kupiga simu na watazamaji wa TV47, tugusie kidogo mpira nje. EPL inarejea na nilikuona nafikiri wewe ama si wewe ukisema kwamba Liverpool na Man U weekend kinachochelewesha Liverpool kupigwa ni international break. Bado hiyo kauli ipo ama?
Yes.
Oh, ni mchochezi tu huyo.
Unajua tulisema Mason Mount akiwa pale Manchester United. Alafu ukiangalia Liverpool wamepoteza ni mechi tatu zikifuatana.
Maanake alikuwepo Palace, Chelsea na klabu bingwa.
Unaona? Sasa sisi nini chatuzuia? Na Mason Mount ameru Lucky I'm seeing vile unanicheki.
Okay. Ni wakati wako, ni wakati wako.
Na Lucky kuna macho ananipiga hapa, bombastic side eye.
Unamkera sana.
Angalia tu huko tafadhali.
Laki angalia huko, angalia.
I believe
Oh, Laki unajua ameniambiaje? Huyu hajameza dawa.
But I think with Mason Mount in the game, na ukiangalia
Mount, unataja mbele Mount unataja kwa kikao.
so acha nimalize.
Mpe wakati wake.
Mount unataja kwa kikao.
Wacha nimalize Lucky.
Lucky.
Unasikiza akiongea Mount.
If you have a point to say, please not Down, ugoje time yako.
Lucky. Ngoja bwana.
Lakini Mount
Hii ni ya Manchester United inaongea.
Lakini laki kama Mount ndio tegemeo lake, sasa ataje na ndio
product ya
Sasa Mount ni kama Ogam pande yangu.
ndio tegemeo lake.
Ogamu yuko juu.
Mimi nasema wangu.
Saa hii hata bei ya Ogamu iko juu kuliko Mount.
Lucky.
What I'm trying to say, having Mason Mount, unajua Mason
Kuwa mtulivu.
No, angalia tu market value ya Ogam na uangalia Mount.
Mount, ukiangalia nizimie microphone tafadhali.
Kuna
Yaani mechi ya mwisho dhidi ya Sunderland alikufungia bao, mpaka sasa hivi unamuimba tu Mount.
Honestly speaking, ukiangalia kikosi cha Manchester United, Mason Mount akiwa, there's a change, kuna ni engine fulani iko pale inasukuma hii kitu, unajua. And I won't be surprised sisi tuwapiga Liverpool. Wacha kucheka Lucky, by the way. Tutabet na wewe hapa saa hii.
Unajua kwa nini nacheka? Hii ni maajabu.
With Mason Mount, I think mambo itakuwa ni lua lala.
Lualala.
Yes.
Arocho.
Oja la.
Hii mechi inazungumzwa na yani Lucky anavyoichukulia Manchester United ndivyo alivyoichukulia Chelsea weekend iliyopita
Ai.
Unajua Lucky huwa sijui ni nini huwa mbaya naye.
Ai.
Lucky tumekuwa naye hapa mechi ya Liverpool na Chelsea.
na Chelsea.
Akalia bwege. Hawa tofauti yao, the only thing wanaweza funga ni mlango. Namsikia tu.
Results
Hiyo swali tuiba
Humble.
They humbled him.
Rocho. Mbona mechi badala ya iongeze dakika 3 akaongeza dakika 7?
Wewe ni referee.
Swali tuiba.
na Lucky, ngoja hata wakiongeza dakika 20, kwani hii timu nyingine inafungwa
Sisi kimeongeza
Haya, tukae
miguu?
imefungwa mikono.
kwa mada, tulikuwa umemuuliza suluhu.
Wewe ndio umeharibu mada.
Umesema ati added time walirudia.
Wewe ndio umeharibu mada.
So umeuliza maswala ya Liverpool. Sasa ajibu hiyo kwanza.
Na wewe mbona unaingilia kati na ni wakati wa Rocho,
Chelsea
Ni wakati wangu.
wakati wako utafika.
asa ametaja.
Keep mom, endelea Rocho.
Mimi nilikuwa na mnukuu tu Lucky katika mechi ya Liverpool na Chelsea.
Chelsea.
Hasa tulikuwa hapa kwenye live updates. Tunaendelea vizuri, ananiambia Rocho bana, hawa kitu wanaweza funga tu ni
Lango.
bao liliingia, alimeza mate.
Caicedo.
Unajua kauleni, unaacha Rocha anaongea na ajibu swali.
Swali gani?
Sumuza Liverpool na United. Sasa Chelsea ni nini anakuelezea?
Lakini
Liverpool.
Oh, kauleni.
ana build
No, I'm building my case.
He is
Ana build nini?
No, Lucky.
his case.
emphasizing.
Kwani kujibu swali unataka kubuild?
Ana emphasize, ana explain.
Unaona huyu Lucky? Huyu akienda kotini atafungwa contempt of court.
Anajifunga yeye mwenyewe.
Manake mwanzo hampi mwenzake nafasi. Pili anataka kuniongelea mimi.
Na wakati wake upo.
Mimi ni wakati wangu, ni airtime yangu. Prediction yangu 2-1 United 2.
Ai.
Sasa unaona sasa. Wewe ngoja nimalize yangu.
Alafu nije kwako.
Alafu utoe yako.
Wewe ndio umenunua United striker.
Alafu msikilizaji pia atoe yake.
Ni swali tu pia. Tuli kwenye court tutaulizana maswali.
Ili swali alikuuliza kuhusu Chelsea.
Hivyo hivyo.
Na Caicedo akafanya kazi.
Tuko kwa
Mimi napenda unavyoleta story vizuri, manake wanasema kwa lugha ya Kimombo, the backward you look the forward you see. Sasa huyu kelele ile alipiga.
kelele.
Si bado ni weekend tu hii.
Lakini ngoja, mimi naona nitatofautiana na Katela na Rocho.
Sasa hivi huyu Liverpool ambaye unajua Rocho na Katela wanataka kumfurahisha msikilizaji.
Hiyo ya Chelsea ilikuwa tofauti ya Man. Mimi kwa hii laki naona Liverpool na hapa hand.
Nimekubaliana Liverpool analia hasira na
Manake ile hasira ya hizo mechi tatu usitamani kukutana.
Hasira za mkizi.
Sasa na hiyo hasira ndio sasa tunapigilia ingine juu.
Oh, maana mchimba kisima
Uingia mwenyewe.
Anaingia yeye, alafu hasira za mkizi.
furaha
Sisi wavuvi tunafurahia sana.
Mapema.
Lucky Rielo.
Yaani makosa ambayo United atafanya ni kukuja Anfield. Hiyo ndio makosa peke yake anafanya. Na bora hapo maana mwisho ndio walipiga draw ya 2-2, hiyo ni Februari tarehe 5. Lakini sasa hivi kwa kupigwa kipigo cha mwana Galatasaray, kipigo cha Palace, alafu kuibiwa kwa Chelsea.
Makosa Palace, Chelsea.
Ai, rafiki yangu asikudanganye mtu.
Alafu sahau kwamba Mo Salah na morale amefuzu kombe la dunia, ameiongoza Misri kufuzu, na labda Amadi Diallo kesho atakuwa ameumwa na Abudi
Alafu Isak atafuta hat-trick yake ya kwanza.
msimu huu.
Yaani mabao 7
Haya, Wirtz amezungumzwa sana sasa, ndio hivi anaanza.
juzi kwanza amepewa man of the match mechi zao ya kule Ujerumani. Anawaka moto yule kijana.
Si unaona vile sisi tumenyamaza wakati wa
Maana anaongea point. Unajua ni point hiyo. Point. Unajua ukiongea point unanyamaza inaingia, lakini sasa kelele ndio tuweze ruhusu.
Hapana.
Haya.
Anyway, kwa sasa sisi tunasema langu jicho.
Jicho.
Fulham pia watacheza na Arsenal, mechi nzuri, London Derby. Arsenal is lonely at the top as we speak.
Maana tulitarajia Liverpool amdengue, lakini hiyo ya Chelsea karibu.
Lakini jua hiyo ni early kick off, hiyo ya Arsenal na Fulham. And we know the results za early kick off mara kwa mara.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wa Arsenal
Huwa zinaenda upande moja.
Ndio atarejea pale pake. Pale juu amejishikilia tu, atarejea mahali pake.
Haya mambo ndo kama hayo, na nawaombea Katela na Rocho Manu ipate ushindi angalau Amorim apate back to back win, sio? Wajua ile hajapata ushindi.
Yeah. Hajakuwa back to back, hajapata win back to back.
Na itakuwa ushindi mkubwa dhidi ya bingwa mtetezi.
Hawa naye watakula huu.
Na hasara juu.
Yo, this time.
Haya, 0793 047 047 ama 0783 047 047. Kabla kupokea simu kwenye Chambua Game, Arocho, Katela, Lucky, yote ambaye ana ujumbe hapo.
Jumbe zimeanza kumwaika hapa, labda nianze upande huu kwenye Facebook ya Radio 47. Asanteni sana wote tu ambao wameweza kuwasiliana nasi kupitia Radio 47 Facebook. Jamaa anasema Arocho mwambie Katela anitumie. Hapana. Hiyo hakuna.
Oh, ngoja, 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 ngoja.
Tafadhali tukae kwa mada.
Atume namba ya simu.
Lakini sasa hiyo imenyongwa, tunaenda kwa mambo makubwa. Unajua huwezi itisha simu kwa redio jamani. Haya, mwingine anasema hapa very good job, anajiita Javier Banda, nakubaliana na Arocho, Man U wata win Mbeumo na Sesko to score.
Ai.
Kisii tuko ndani tena, tuko ndani sana, si matamshi yangu Lucky. Anajiita Brian Bahati anasema Nakuru tuko ndani, tunafurahia sana show. Ochura Junior anasema Lucky akubali ushindi. Hiyo ndiyo inasumbua Lucky. Lucky sio mimi, ukiangalia kwenye Facebook na sio mimi.
Unajua mimi
Ni Facebook ya Radio 47.
ni mic yangu umezima ama?
Ipo sawa.
Amezilegeza tu.
Oh.
Ipo sawa.
Amezilegeza tu.
Unajua mimi ningesoma arafa kama hizo angesema na edit, sijui najitengezea.
Hapana, nitakupatia usome, ndio hii kwenye Facebook. Angalia Facebook ya Radio 47 ambayo imethibitishwa. Jamaa anasema anajiita Ekiongozi Bichanga Edwin anasema Man U straight to the bank. Willy Mchelsea anasema niko ndani, nafurahia sana show.
Unless wanaongelea Manchester women. Kama ni women sawa, lakini kama ni United
Sio mimi.
Hey.
ambayo naijua, sikudanganye mtu.
Haya.
Lucky kwa kilio wanasemanga wito kufua ovi.
Hiyo ni nini?
Utakufa vibaya.
Atakufa vibaya.
Ati atafanya nini vibaya?
Yeto kufua ovi.
Kwa sababu ya kuambia ukweli.
Na si mbali, ni Jumapili.
Sijaelewa inamaanisha nini hiyo itakuwa OV?
Amesema atakufa vibaya.
Atakufa vibaya.
Oh, Lucky atakufa vibaya.
Vibaya.
Manake yani kama nikufa vibaya na furaha tu ya kupiga United.
Manake cheki we
Hakuna bana.
Yeye itaniua.
unamaanisha kuna magari yanapita mbio barabarani na Lucky anacheza barabarani.
Ati Liverpool Anfield. Upande wa YouTube Amope Herbert Okochi anasema I'm watching from Mombasa. Kindly ask Arocho to explain to me what happened in Tanzania before Kenya refused to play in Amaan ground.
Ni mambo ya Kataru ile Kiratu sijui
Zungumzie.
Ile ilikuwa
Karatu yale.
Karatu tuliyamaliza bwana.
karatu. Huko tushatoka.
Alafu kuna Algana anasema natazama kutoka Shiroward Vihiga County, Kenya na Ivory Coast, naona sare ya 1-1.
Toka hapo.
Danny Kips, kwa nini watoke?
Kwa nini? Kwa nini atoke?
Ai.
Si hiyo ni prediction yake.
Ivory Coast anampiga Harambee Stars kama anamuua. Tuambiane ukweli. Unajua vitu vingine kujipenyea penya sijui tundi.
Basi sasa hii ni prediction yake, ako na right, ni maoni yake.
Ni maoni yake tu.
Unajua Burundi alipata kama analegea. Sasa yeye anataka kujidanganya. Diala atatukimbiza.
Lucky.
Amadialo.
Kuna Danny Kips.
Adingra.
Wewe ngoja, wewe unamjua Aboud Omar?
Kuna Danny Kips anasema
Kwani Minta amemfanya nini huyu Aboud Omar
Hakuwa. Wewe unamjua Ogamu kweli? Ama unamsoma tu kwenye magazeti?
Lucky. Lucky.
Anafunga kina nani wale?
Wewe unamjua Olunga kweli?
Amefunga kina nani wale? Burundi wanatuzia kahawa huko lakini
Ya. Na njugu, ongeza njugu, na njugu.
Lucky.
Upande mwingine Amope, Danny Kips anasema maliza naye.
Wewe ngoja kidogo, lazima nimalizane huku kijana. Wewe unamjua Alpha Onyango?
hizo unataja ni mchezaji mmoja wa Ivory Coast. Kwa hao wachezaji umetaja wote.
Hii ndio show yako ya mwisho hapa.
Bomoa Classic anasema kazi nzuri sana na 90 plus. Danny Kips anasema always on a mad but this time winning on Ogam. Wengine anasema watching from Kitengela, show iko tamu sana, mpewe sifa.
Aha.
Zingine Hezron Tanui, Manchester United straight to the bank.
Which bank? Unajua straight to the bank, which bank?
Which bank?
River Bank.
River Bank. Haya, huyu anasema vile kabla hajaja kwako na tupokee simu. Koroboi inaitwa Ekebea ama Ekenyangira.
Hiyo ni Bosongo. Hiyo ni Kisii.
Bosongo. Anasema Menda anaweza kaangusha kabati Ni kina nani waliondoa Liverpool FA last time? Mimi ni Jeff Mariba wa Alice nikiwa hapa Jema Preparatory St Mark. Huyu ni mtu wa Man U. Ndio maana amerudi kwenye historia waliotoa Liverpool FA na mambo kama
Ngoja kwanza, umesema Koroboi inaitwaje na Kikisii?
Ekabaya ama nini?
amesema inaitwa Ekebeya.
Ekemea.
Ekebea.
Ama Ekenyangira.
Ekenyangira.
Karibu aite Ekenyarigita.
Nyangarita.
Haya, Kapsara Kitale nasikiliza, muuliza Arocho kama amewanunulia United Lamine Yamal.
Hey.
Anyway, Man United ni kichwa cha ndovu.
Huyo nani jamani?
Kagwai yule mmoja.
Hey, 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 hey.
Haya, kesho tuko nyuma ya Harambee Stars. Tutashinda hata kama tutacheza World Cup. Amadi Diallo apotele mbali.
Santa.
Huyu ni jamaa kutoka Machakos, anaitwa John O'Shea.
Santa.
Mwambie Lucky asikilize kwa makini, tunaipiga Ivory Coast. Hey.
Tutakuwa na wao papa hapa. Kwa hivyo baada ya matokeo nafikiri kwamba atakuwa na nguvu pia apige tu simu.
Itakuwa live hapa hapa.
Unajua kutuma harafa ni vyepesi sana. Kwa hivyo atafuta airtime.
Lakini baada ya matokeo haya, Hasani wape salamu wenzio Kilifi Mtondia, tunatizama na kusikiza Elias Mwongera.
Ai.
Naam.
Asante sana Elias.
Lucky una mbili tatu hapo.
Anasema kwamba Rateche. Na kuona kiongozi usharejea mjini. Enyewe maji ya chumvi inakumetemesha maji vitu gani?
Sura imenyoka.
Alafu anasema naomba wakati wa call a friend mpigie mtu fulani, mnipigie namba ndio ameniwekea pale.
Ndio.
Alafu anasema Arsenal na Shabana ni wasumbufu sana.
Ai.
Sijui wasumbufu kivipi.
Sumbufu na unaongoza ligi. Si Arsenal anaongoza Uingereza, Kenya ni Shabana ama?
Nafikiri huyu ujumbe akutuma kama ametulia. Anaitwa Mseveni kutoka maeneo ya Kangemi, anasema kwamba anatizama, ana watch. Alafu Stars will beat Ivory Coast. In fact Olunga will score 2 goals.
Asante.
Alafu Liverpool wataiua United. They will walk alone.
Ai.
Huyo
Waue United na walk alone. Hiyo arafa ameihariri. Hiyo arafa hiyo.
Kuna swali moja hapa ya Rocho.
Kabla hilo swali, Ticha Micheni anasema maua tunawasikiliza, tunatizama, asanteni sana tena sana, na mnafanya kazi nzuri, mnaleta furaha. Huyu anasema naona game ya Liverpool na United ikienda kwa faida ya Liverpool. Athanas Joseph.
Tina Samuel anaweza uliza Arocho kama amepona after kubebwa na machela huko Mbaraki.
Zile zilikuwa vitimbi.
Kipindre.
Ni vitimbi. Inaitwa content creation.
Ase.
Haya, Frasha Mambo pia amenitumia call a friend. Tutaangalia baadaye. Kwa hiyo tupokee simu ama bado?
Ndio, so, tuchukue simu angalau tujue msikilizaji na mtazamaji wako vipi.
Unajua Muhindi.
Haya.
Yeah?
Muhindi alikuwa ametamani hizo hela za mnasema za United. Sasa wale ambao wametembea na United kichwa. Yaani Muhindi ashazoa kabla hujaweka bet.
Hapana. Muhindi atazoa kama Liverpool itapote. Haya, Radio na TV47 alo.
Halo Red 247.
Sema nasi.
Naona vizuri sana hapo studioni. Mimi ni Eshilaro Wekube Kura Mlungu Pukura. Ningependa nataka tu niwaambie kesho ni ukweli tutashinda Ivory Coast.
Asante.
Na mimi kwa hiyo timu inaitwa Man U sipanduki. Aliye juu ni Arsenal, lakini atashuka chini na Man U ipande.
Hey.
Asante.
Unaongelea table.
Naona lakini mko na mrembo hapa na chekanga vizuri, ni kama ameokoka kabisa.
Wane.
Shilaro unataka kukanyaga mrembo wetu.
Huyo ukimwachilia tu kidogo, nimekamenya kuwa Hilaro kamenya kuwa.
Haya, asante sana. Chelsea, Liverpool, Harambee Stars straight to the bank.
Santa.
Elias Mongera amesema Chelsea, Liverpool, Harambee Stars. Arocho unasema asante na ametaja Liverpool.
Ameteleza.
Hassan, Radio 47 nasikika loud and clear. Nipo hapa na mashabiki sugu wa bonge la radio Mulusa, Bran, Chiza na Lihanga, mwana wa Lihanga, Hilary Dangote kutoka Ileho. Halo.
Hello Radio 47.
Hapa ndipo.
Bila shaka unalonga na balozi wa Mambo Bonte aka mwana wa pasta, kijana mwenye mizizi ya Kichina.
Ndio.
Huko Momba tunapata loud and clear. Hapa kila mtu ameka tu Radio 47, Radio 47 tu tunawasikiliza hadi tamati.
Asante.
Safi kabisa Arocho.
Haya, Hasani, Mtoto wa nyumbani, salimia Mbogi hapo studioni. Nipo London Nakuru.
Kwani sisi ni watoto wa?
Nawapata kwa njia safi. Nyumba tunayo hatuna. Anajiita Justus Nyamboga. Unajua Nakuru kuna mahali panaitwa London.
London.
Kwa hiyo na Nakuru tuna wasikilizaji wengi.
Ndio.
Wamethibitisha asubuhi, unakumbuka Mwakideu na Mwashumbe. Sema walipokelewa vizuri sana tena sana.
Mapokezi na tunawashukuru sana.
Halo.
Halo Radio 47 na T47, hello.
Salama sana.
Huyu ni Hassan Arani kutoka Samba na Mira.
Karibu sana Hasani. Mbona leo sauti iko chini?
Ai. Pale si.
Mimi niko poa Twiga. Sasa bwana nipata na energy.
Angalau umechangamka.
Nguvu zote alizonazo ndizo hizi Hassan Arani. Huwa zinaishia tu hapa.
Ala.
Zote ndo zimeishia hapa.
Hasani.
Tangu angukie Liverpool sasa.
Hasani.
Angalia lake anakuambia kitu unamwambia?
Tangu angukie Liverpool furaha sasa imeisha sasa, amesherehekea wiki mbili.
Ngoja. Ragi. Unajua kuna day, unajua ile time yenye tulikuwa tunacheza Liverpool na Chelsea, sema after game mtapokea simu. Unajua ulienda kabla, yani hizo simu hujapokea.
Ngoja, ulipiga simu?
Nini kilitokea? Au kuchukua?
Laki, kulikuwa na hitilafu ya simu.
Najua Raki. Ilikuwa nikukumbushe tu, unajua unapenda kusahau sana, lakini hii weekend. Hii weekend unajua mashabiki wote wa Arsenal wako nyuma ya Manchester. Lakini sasa je, naenda kuwaambia hapa this time hawatasaidika. Hii Manchester itapigwa saba.
Hey.
Itapigwa 7.
Yawa.
Hii hairuki Katera.
Yeza.
Ai, sioni mkipenya this time.
Sasa umeanza tu vizuri alafu unakuja kuharibia hapa mwisho.
7 ni mengi, sema labda mawili.
Hey.
Ai, kwani mengi
Katera.
Yes.
usha kupiga ile 7?
Hii game haipenyi.
Liverpool ya sasa hii. Liverpool ya sasa 7 hayapo.
Sasa kama Ekitike na Isak anapiga hat-trick kila mmoja, hiyo ni bao ngapi?
Hii. Naona.
Hii Liverpool sasa inaitwa Magwagwa.
Hii ni magwagwa.
Naona Hasani. Naona hii inaitwa Alexander Isak. Najua nyinyi ndio mtafanya amuke na hiyo game sasa.
Unasema anaanza officially kuichezea Liverpool weekend.
Anaanza upya ile fomu yake inarudi.
Hat-trick loading.
Alafu nani Katera?
Yes.
Mimi natokea Vihiga, tutapatana hapo.
Oh, unakuja?
Asante, karibu sana Vihiga.
Oh, anakuja Vihiga. Umemwandalia Katela.
Hiyo
Mapema.
mapema.
Haya, asante sana. Sema sana, nipo ndani ya Radio 47, mpo juu tena sana. Mimi ni Baha kutoka Kakamega. Douglas Bahati.
Douglas Bahati.
Asante hapo studioni mnaofuatilia vizuri sana. Mimi naitwa Mwangale Muhangule. Wasikia jina hilo? Akiwa Kibra.
Muhangule.
Hapa Kibra yuko kwa Mwalimu Orero.
Anahangu. Orero.
Iko kwa Orero.
Kwa Orero. Orero. Mwangale Muhangule. Wasikia jina hilo la Kibantu.
Yaani unajua Mwangale ni kumuokota.
Halo.
Sasa kuangula ndio sijui anaangula aje.
Halo.
Halo. Halo, ni Kale hapa kutoka Vihiga.
Karibu sana.
Karibu sana Caleb.
Nilikuwa nataka kuambia ndugu yangu Arocho, Manchester sioni
Wewe ni
Liverpool cha. Mimi ni shabiki wa Liverpool.
shabiki wa timu gani?
Arocho ni Kale Pau. Mimi ni shabiki wa Liverpool damu.
Tunamuelewa, tunamuelewa.
Lakini mwambie kile kitu ambacho anataka kusikia. Rocha anataka kusikia kwamba United atapiga Liverpool.
Hapana, hapana. Sema tu.
Tulikuchapa 7 tukakuchapa 3 tukaponeana 2, lakini raundi hii ingekuwa tunakuja
OT.
Old Trafford tungenyamaza kidogo, lakini mnakuja Anfield
Ai, tutaua.
Nikuulize swali.
tutawanyonga mzuri.
Tutaua.
Uliza,
Mechi ya mwisho Liverpool amecheza, matokeo yalikuwaje?
Tutu.
tulipigwa 1, tulipigwa 2-1 na ile bao ya bahati ile
Na ulifungwa na nani?
ilifungwa na Chelsea.
Na Manchester alipocheza na Chelsea matokeo unayajua?
Ai.
Nayajua.
Angalia Rocho anavyopiga hisabati zake kwamba yeye alimpiga Chelsea na Chelsea alimpiga Liverpool.
Asante. Asante.
Kwa hivyo yeye ni mkali zaidi.
Ona sasa. Asante.
Hakuna ukali wowote, hakuna ukali wowote.
Anakuchanganya na hizi hesabati hizi, sio? Haya, asante baba. Radio na TV47, halo.
Hello Radio 47.
Karibu sana.
Anaitwa Walumbe Tobias mwana Dira nikiwa na Sewai TZ Busia.
Ndio.
Habari za Busia.
Busia iko salama sana.
Ehe.
Ni mwana Chelsea hapa.
Ndio.
Sasa nataka niambie hivi wana Manchester United mahali wako wote hii Kenya hii,
Ndio.
niwaambie hawana lao. Pale ni Anfield.
Ala.
Hawana lao kaka.
Wacha tusubiri eh?
Game ni Sunday.
Alafu Katela Messi.
Wagwan.
Saa 12:30.
Nakwambia pole pole madam.
Haina noma, shukran.
Unamwambia ale anywe chai mapema eh?
Hakuna kitu bana.
Iko saa 1:30 ndio ama
12:30 eh?
6:30. Unaona mpaka hujui time.
Ni 8:30, I know. Kama si 7:30 ni 8:30, I know. Hiyo pole kaka.
Mwambie wewe unatumia UK time.
Ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo umemfurahisha Lucky kwamba Liverpool itashinda. Lucky amefurahi kweli kweli.
Lucky tuko pamoja, tuko pamoja. Mimi tuna shabiki mmoja anaitwa Phil Castro. Phil Castro Mkidi huyo anakuwa mwana Manchester, hata anaweza acha kukula kwa sababu nasema mara hii hata kula.
Haya. Tuacha tusubiri.
Sawa sawa.
Ambapo ukiangalia hata pale
Kenya best tomorrow. Naam,
kuna huyo Ian Kinoti. Ambia Lucky atulie. Game ni Sunday.
Paul Mutura watching from Turkey. Ndio hiyo nimeona, ambia Lucky atulie.
Jumbe ni nyingi tu, niliambia Lucky ndio mmeiona.
Si hapo ndo tunaanzia, si imeanzia hapo
juu.
Hiyo ndio iko juu.
Kwani hiyo muda mali ya moyoni.
Gani?
Si muda mali ule ya moyoni.
Hiyo nilikuwa nishasoma.
Ulisoma saa ngapi? Unasoma.
Ndio hiyo hapa niko YouTube.
Unasoma Anasoma
Niko YouTube.
Hata mdamali simuoni
Kwani amesoma kimoyo moyo. Umesomea nani?
Oh, kwa YouTube ulikuwa umeicheki.
Nilikuwa nazicheki hapo.
Manake kweli yenye iko juu ndio hiyo, ambia
Ambia Lucky atulie.
Si wewe wamescroll huko sasa ndio muisome.
Anasema Ivory Coast Kenya draw 1-1 or Ivory Coast might win narrowly.
Ndio.
United win, ambia Lucky kwani United watakuwa vipofu, wapigwe utalia tena.
Kwani huwa wanaona?
Watching from Machakos, Szoboszlai and Mo Salah to hit the net.
Mbona hapo mnanyamaza? Mbona hapo mnanyamaza?
Hasa wamezitoa wakati tunasoma. Halo.
Hello.
Karibu sana bwana.
Shabiki mpya hapa kutoka Meru.
Karibu sana. Waitwa nani?
Naitwa Tony.
Karibu sana baba.
Shabiki mkubwa wa United.
Aha.
Nafahamisha Arocho.
Ndio.
Hapo hiyo game ya Liverpool tutashinda.
Kama ngapi hivi rafiki yangu?
Asiseme kitu Raki. Hapo tutashinda goli 3 hapo.
3 eh?
Oh, no.
Wewe shabiki United?
Kabisa.
Si wewe utafunga United?
Zungumzia men's football, sio women's football. Ati United itapiga Liverpool matatu.
Kwa hiyo sasa atawasaidia kufungia. Maana sasa
Huku Meru kuna shida.
Ni under.
Haya, na anasema Man United win, Arsenal win, Leeds GG, Chelsea win. Okay. And Man City GG, James Pilipili mkali. Yaani washabiki wa Man U baada ya kuipiga Sunderland wana nguvu kiasi hicho.
Arocho siku zote husema you are as good as your last Yeah.
Last match. Ndio hiyo.
Unajua mimi husema mashabiki wa United ni kama ile baiskeli ya kunoa visu. Kelele ni mingi lakini haisongi. Iko tu pale pale.
Lakini inanoa visu, sasa iende wapi? Yafaa itulie pale.
Asante.
Halo.
Toka hapo.
Yafaa inoe visu iende wapi na wateja? Halo.
Hello, Radio 47.
Karibu sana bwana. Karibu.
Nani mwenzetu?
Huyo shabiki wa United ameingia akaona haistahimili.
Halo. Halo.
Nani mwenzetu?
Hello, Arocho.
Ye baba.
Jamaa ananong'ona bwana. Halo. Ai. Wekeni sauti kidogo sio?
Changamka.
Game ni Sunday.
Hello, Radio 47.
Hapa ndipo.
Angalau.
Arocho, Raki na Katele.
Wogwan.
Ati Katel.
Katela Amis.
Asante. Katela Messi.
Katela Amisi.
Yeah.
Sawa.
Wewe waitwa nani na uko wapi?
Kwa Machakos.
Aha.
Dennis Kitheka.
Dennis Kitheka kutoka Machakos.
Yep.
Wewe unaonaje mechi? Tuanze na Harambee Stars kesho.
Harambee Stars, Ivory Coast, naona Ivory watawin.
Aha.
Man U na Liverpool naona hiyo game itakuwa hard. Inaweza toka GG.
GG.
Yeah.
Okay, asante sana. Salimia jamaa Machakos.
Sawa, tuko pamoja.
Lakini mbona unakaa? Anasema hivi, Hasani Lucky Arocho na Katelo. Mambo vipi leo kwa Kola friend, pigia huyu jamaa wa Arsenal tuone kama anafahamu kandanda. Na hajaweka namba ya huyu jamaa wa Arsenal.
Sasa ni yeye mwenyewe ndio mwenye Arsenal.
Yeye mwenyewe. Lakini ndo akasema pigia huyo jamaa. Mashabiki wana mambo. Halo.
Halo.
Karibu sana.
Ni kutoka Vihiga.
Ongea kwa sauti jamani.
Hello.
Ye, sasa tunakusikiza.
Jina Moi kutoka Vihiga hapa.
Habari ya Vihiga.
Vihiga, Katela anakuja Vihiga weekend bwana.
General Moi best yangu.
Wewe unamjua? Anakusubiri eh?
Namngoja.
Sema baba.
Kwa poa, kesho Kenya tunapiga mtu. Alafu Jumamosi Chelsea tupige mtu, alafu Man U kichwa.
Hey.
Chelsea upige mtu Man U kichwa.
Man U kichwa dhidi ya Liverpool. Ama ni kichwa cha aina gani hiki unazungumzia? Haya, kuna vingine laki wao wanasema vichwa, kumbe hawafafanui, kumbe wanazungumzia vya mbuzi vinachomwa baada ya mechi.
Mwambie ushindi.
Vinachomwa baada. Sasa kwa anazungumzia hiki sio? Baada ya mechi unaona kina unaambia njooni watu wa vichwa vya Man U.
Kwa Wariongo.
Haya, Radio na TV47, halo. Karibu sana.
Hey, Patrick.
Hiyo imekataa. Halo.
Hello, Hassan Mwanali na Lucky Eriano, Katela Messi na Fred Arocho, habari zenu?
Salama sana.
Kabisa.
Network ndio hii sasa eh?
Ni Augustine kutoka Shikumu. Huku Shikumu kuna network ya kutosha.
Ndio.
Shikumu ni wapi huko?
Kakamega.
Kakamega.
Kakamega tulikuwa nayo bwana Hassan mwana wa bana.
Najua Kakamega lakini Shikumu mimi sipajui.
Hassan katauni kangu tu kakaangu.
Hapo hapo Kakamega eh? Haya, ongea na hawa wenzio manake wanasema sijui mara Man U vichwa, Liverpool sijui mikia, unasemaje?
Man U kichwa sio kichwa cha kuku. Itapata ushindi.
Ndio.
Dhidi ya Liverpool 2-1.
Naam.
Alafu kesho sisi tunapika mtu 3-1.
Ndio.
Chelsea itandikwe. Arsenal itandikwe.
Augustine.
Yes.
Tulikuwa na wewe pale Kakamega, sio? Mtu akikuangalia tu from outside unakaa mtu mstaarabu, unaweza toa kauli, lakini sasa hivi tunakusema Liverpool United 2, hizo umetoa wapi bwana?
Sina ukweli wangu bana.
Mwambie ni maoni yako bwana.
Mtangani.
Mwambie bwana.
Ilikuwa kwamba hujameza dawa lakini sawa.
Hata wakani. Alafu Katela.
Yeza.
Tutakuwa pamoja Vihiga bana.
Asante. Tupatane matime, mapema ndio best.
Pamoja.
Mmempangia dadangu.
Atatembea kurudi.
Atakula ingoko.
Mna njama gani na dadangu bwana?
Sawa sawa.
Haya, asante sana. Lakini tupokee moja ya mwisho alafu tufunge.
Kabla tufunge, jamaa ameuliza swali hapo, nadhani ameuliza kesho friendly ya Iran na Tanzania. Mbona Kenya hawachezi friendly? Namjibu kundi la Tanzania lilikuwa kundi E. Na hilo kundi Eritrea walijiondoa.
Na mechi zikawa chache.
Zikawa chache. So Tanzania kesho hachezi mechi za kufuzu kombe la ulimwengu.
Yeah.
Sasa amepiga na friendly na Iran.
Na Tunacheza mechi ya kufuzu kombe la dunia na Ivory Coast.
Kenya hawezi piga friendly. Na Ivory Coast.
Na mechi ya mwisho ndio hii wamepiga kule Zanzibar, wakapigwa bao 1 na Zambia.
Ndio.
Hao wa Tanzania.
Ndio. Kazi ipo. Nadhani tumemjibu vizuri.
Ama ungerahisisha ungesema Kenya na ngoja apigwe kesho na Ivory Coast alafu awache. Ndio aelewe.
Lucky be positive.
Hello Radio na TV47. Is a professional drunkard. Na kwa maana hiyo sichukui tena simu.
Learned from you.
Yaani Lucky umeongea kauli ambayo inanifanya tuchukue mapumziko mafupi.
Learned from the chief.
Hatunamjibu aje msikilizaji kwamba Kenya
Inaitwa layman's language ndio aelewe vizuri. Anangoja abwagwe kesho kusambuliwa.
Arocho, unajua ni vizuri tusaidiane na Katela. Tumwangalie Lucky vizuri. Huko Mombasa alipewa nini juzi?
Hata mimi naona ni kama Kuna chapati mingi alikula.
Hayuko sawa. Yeah.
Okay, mtaka kusikia Ivory Coast itapigwa na
Vitumbua.
Si ni chapati zilikaliwa ndio hizi sasa.
nilikula inaitwa iliki. Ushakunywa chai ya iliki?
Imekuchanganya hivi.
Lakini now that mtaka msikie kwamba Ivory Coast itapigwa na Kenya, acha niwaambie Ivory Coast itapigwa na Kenya 2-1. Mmefurahi?
Ajabu.
No. I think Nyarigita, after this short break, kindly come pick this luggage.
Iko shida.
Je, ungependa kuanzisha au kupanua biashara ya kuuza